Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Yaqulu rabbul izzati wal jalal: shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan. Ndugu zangu Waislamu na wapenzi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, bila shaka kila mmoja kwa nafsi yake ya kiimani ameshajiandaa kiakili na kimawazo kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kila mmoja kwa namna yake. Lakini na sisi hapa katika msikiti wa Manyema mara hii tuna mikimbio yetu katika namna ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza kabisa tayari tumetoa wito na tunaendelea kutoa wito kwa waumini wetu wanaosali msikiti wa Manyema, lakini na waumini kwa ujumla Tanzania nzima, kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani na Qur'ani imeshuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo haina maana imeshuka jambo limemalizika, hapana. Imeshuka, sisi tunatakiwa tuisome Qur'ani. Siku za kawaida tusome Qur'ani, lakini inapofika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tusome sana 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 Qur'ani. Wake kwa waume, vijana kwa wazee, watoto wetu wote tuwashughulishe kwa kusoma Qur'ani. Tunavyo vitu vingine vinavyotushughulisha katika miezi ya kawaida kama vipindi vya kutizama filamu na mengineyo. Ningewaomba tupumzishe hilo. Kama mtu anataka kujiliwaza, basi ajiliwaze kwa kuzungumza na Mungu, yani kwa kusoma Qur'ani. Sisi hilo tunalihimiza kwa sababu itapofika mwezi 26 kuamkia 27 baada salati al-asri, tutakuwa na hitimisho au khitma ya Qur'ani kama walivyokuwa wanafanya as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, waliotutangulia masahaba na tabi'ina na tabi'ihim, walikuwa wakihitimisha Qur'ani, lakini wao wakihitimisha ndani ya sala ya tarawih. Wanapofika qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, wakimaliza sura hiyo kabla ya kurukui walikuwa wanafanya hivyo. Na ukiyataka hayo nenda katika Al-Mughni libni Qudama, utamuona pale Imamu Ahli Sunna Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah nini anasema kuhusu hilo. Kwa hiyo ni jambo muhimu, ni jambo ambalo as-salafu salih wamelifanya, na sisi tunatakiwa tuhuishe yale mema yote ambayo waliokuwa umeyafanya wenzetu waliopita. Mojawapo ni kuhuisha Qur'ani, kusoma Qur'ani na kuhitimisha siku kama hizo nilizozitaja. Kwa hiyo kwa sisi hapa msikiti wa Manyema, insha Allah mwezi 26 kuamkia 27 baada salati al-asri kutakuwa na hafla hiyo Kubwa haijapata kuonekana katika nchi hii ya kuhitimisha Qur'ani, na wakubwa wetu wa mji huu wa kidini watakuwepo. Hilo nimelianza la mbele kabisa na mwezi wa Ramadhani, lakini ukija nyuma, siku ya mwezi 17, yani siku ya mwezi 17, siku ambayo Mwenyezi Mungu aliwapa ushindi mkubwa sana Waislamu katika vita ya Badri al-Kubra. Kwa hiyo sisi hapa msikiti wa Manyema tutasherehekea ushindi huo ambao Qur'ani umeutaja, yaumal furqan yaumal taqal jam'an, siku ya ilipotenganika haki na batil, baina ya haki na batil, haki ikajulikana na batil ikajulikana. Siku hiyo nilikuwa ni ushindi Mtume na masahaba zake waliposhinda pale katika vita ya Badri dhidi ya wapinzani wa dini isiende mbele, nao ni Makuraishi wa Makka. Kwa hiyo kwa ushindi huo tungependa vizazi vyetu vijue kwamba kuna siku hii, na ni siku imetajwa ndani ya Qur'ani, na sisi tuna wajibu wa kuihuisha siku hiyo ili vizazi vyetu vijue kwamba kama watu wanasherehekea mambo yao na ushindi wa mambo yao katika mataifa yao, lakini wajibu pia kwa Waislamu duniani kusherehekea ushindi uliopatikana katika zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pale katika viwanja vya Badri, Waislamu waliposhinda kuwashinda wapinzani wa Uislamu, wapinzani wa Qur'ani, wapinzani wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hayo pia yatahudhuriwa na wakubwa wetu kidini, na hasa tunatarajia sana shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Walid Alhadi Umar Kawambwa atakuwa ndiyo muhadhiri wetu na pengine ndiyo mgeni wetu, lakini naogopa kumsema mgeni rasmi, atakuwa mgeni maalum, kwa sababu hadhara kama hiyo mgeni rasmi anakuwa mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ningetoa wito na kwa kuwahimiza Waislamu siku hiyo itakapowadia, siku ya mwezi 17, naomba Waislamu wahudhurie msikiti wa Manyema baada salati al-asri, jambo hilo litafanyika, na insha Allah endapo mambo yatakaa vizuri kama tunavyoyatarajia, basi inawezekana hata kufuturu, watu wakafuturu hapo hapo, alafu wakaondoka katika misikiti yao kwenda kusali sala za tarawihi katika misikiti yao. Lakini siku hiyo ni siku muhimu sana na ni siku bora sana duniani. Waislamu wote wanasherehekea siku hiyo, ushindi huo. Tungependa na sisi tuungane na Waislamu wengine duniani kusherehekea siku hiyo, kwa sababu ni siku adhimu. Kwa hiyo matukio makubwa hayo ni mawili: siku ya vita ya Badri, siku ya Lailatul Qadr. Lakini jambo lingine ambalo tunatarajia kulifanya la tatu ni kwamba tuna matarajio makubwa kutokana na kalenda zilivyo na matarajio ya istitlai ya mwezi. Endapo mwezi utatokeza siku ya Jumatano, basi si siku ya Alhamisi ijayo tutaanza darsa baada salati dhuhri moja kwa moja, na darsa hiyo itakuwa kupitia kitabu cha Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala kinachoitwa Riyadhus Salihin. Kwa hiyo hata lile kundi la maulidi katika Kariakoo hapa linaloitwa Riyadhus Salihin, ningeliomba lote liwe linahudhuria katika darsa hiyo, Wasichukue jina la Riyadhus Salihina halafu hawana habari na Riyadhus Salihin. Lazima hichi kitabu wawe na habari nacho, na iwe ni katika uradi wao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kusoma kitabu hiki. Sisi mwaka huu hapa Manyema tumeteua kwamba kitabu hiki kwa mchana baada salati dhuhri, uradi wetu unaofuata ni kusoma kitabu hiki, kusoma ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama zinazotuelekeza mambo na fadhaili mbalimbali za kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi, tukiupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, maana yake tuupokee kiimani, tuwe waumini, kwa sababu huu mwezi mwenyewe Mungu ameuleta kwa waumini na amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini. Kwa hiyo mtu kama unajiona unaamini kwamba Mungu yupo na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa kweli, na aliyokuja nayo huyu mtume kutoka kwa Mungu yote ni kweli, na unaamini kuna kiyama na moto na pepo, na unaamini kuna malipo mema aliyoyaandaa Mungu kwa waja wake wema, wema wenyewe basi ujitokeze wewe katika kutenda mema kuanzia ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa kusali sala tano, kwa kufunga saumu ya Ramadhani kama inavyoelekezwa na Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kusali sunna za Ramadhani ambayo ni qiyamul laili na tarawihi hiyo ambayo nani, na kwa kufanya kila jema ambalo linatakiwa lizidishwe kufanywa ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Kwa niaba ya uongozi wa msikiti wa Manyema ninazungumza hapa mimi imamu mkuu wa msikiti wa Manyema Hamid Mas'ud Khatib Jongo, ninaye msaidizi wangu Sheikh Abubakar bin Hussein Kifaurongo, ndiyo msimamizi na muandalizi wa jambo hili. Hapa Manyema ninaye Kifaurongo. Kifaurongo kwa kwetu ni yule mdudu ambaye huwa anapatikana ndani ya kokwa ya embe iliyoivya. Ukila huyo unaweza ukastukia naye anatoka mle ndani ya kokwa, unaona, alafu anajifanya kafa ili usimdhuru, lakini kumbe yuko hai. Sasa na imamu wangu huyu ana ujanja huo. Kwa hiyo mwelewe kwamba hapa kuna Jongo na Kifaurongo. Njoni tuwe pamoja katika jambo hili sote, insha Allah, Mwenyezi Mungu akituwafikisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.